Bwana, jina lako
Uhali gani mpenzi msikilizaji, tunaendelea sehemu ya 11 ikiwa ni simulizi yetu ya Chumba cha Damu. Simulizi hii imeandikwa naye Atuganile Mwakalile na inaletwa kwako kwa njia ya sauti na Leila Mboya kutokea hapa Simulizi Club. Sehemu tulioishia ilikuwa ni pale ambapo mtoto wa Tayana alizidiwa. Sasa Nicholas pamoja na Tayana walikuwa wakimpeleka mtoto hospitali. Wakati huo mama Nicholas na Neema siku hii walikuwa wameenda kwenye sherehe. Nini kiliendelea? Mimi niko hapa kwa ajili ya kukujuza. Mama Nicholas na Neema siku hii walienda kwenye sherehe. Kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo hali ya Penny Nicholas ilivyozidi kuwa mbaya na kunifanya nipatwe na wasiwasi sana. Tayana anatuambia hivyo, anatuambia tulipofika hospitali wakamtundikia drip ambazo zilienda kama maji. Kwa kweli ilikuwa ni mara ya kwanza kwangu kumwona Petty Nicholas akiwa mgonjwa vile. Kwa kweli sikuwa na nguvu kabisa. Yaani Nicholas ndio alifanya kazi ya kunibembeleza. Anasema na muda huo tulikuwa kwenye benchi lililokuwa kwenye iko chumba. Tayana anatuambia mida ya saa 12 asubuhi mama yake na Neema, mama na Neema walikuja hospitali kutuangalia, ambapo mama aliuliza, "Vipi tena Nicholas? Mjukuu wangu kapatwa na nini?" Hakuna aliyeweza kujibu, kwani si mimi wala Nicholas ambaye alikuwa anajua Petty Nicholas kapatwa na nini. Basi walisogea kitandani na kumwangalia, ambapo mtoto alikuwa hajitambui wala nini. Kwa kweli nilimshuhudia mama akitokwa na machozi na mimi nilitokwa na machozi pia, kwani Petty Nicholas ndio nilimuona kama wa kunipooza machungu yangu. Alikuja nesi na kututaka tutoke nje ya kile chumba. Kwa hiyo ilibidi tufanye hivyo. Kwa kweli kila mmoja alikuwa na uchungu wake, huku tukiomba Mungu atende miujiza yake kwa Petty Nicholas. Kwenye mida ya saa 2 asubuhi alikuja daktari na kutuambia kuwa Petty Nicholas anaendelea vizuri, na hapo tukawa na matumaini mapya kabisa. Basi tukaenda tena kumwangalia. Na muda huu nilijaribu kumnywesha uji, ila nilipomnywesha tu kijiko kimoja alianza tena kutapika. Yaani safari hii alitapika hadi damu. Ilibidi tumuite tena daktari, ambapo alifika alituamuru tutoke nje ili amhudumie. Muda huu mama na Neema walienda nyumbani ili kuandaa chakula cha mchana, kwani walipoona amepata nafuu tu walifurahi na kwenda kumtayarishia chakula. Kwa hiyo pale hospitali tulibaki mimi na Nicholas. Yaani ile hali ya mwanangu ilivyobadilika ilinifanya nikose raha kabisa. Nilijihisi na mimi nikiwa mgonjwa, maana sikuwa na nguvu yoyote mwilini mwangu. Ni Nicholas tu ndio alikuwa akinisaidia kwa muda huu. Tayari anatuambia nilianza kujiuliza maswali mengi sana. Hivi ugonjwa huu wa kichwa tu ndio umtapishe mwanangu? Bora hata ingekuwa tumbo, lakini kichwa. Ningekuwa ni mara ya kwanza mwanangu kuumwa kichwa, ningesema labda ndio ugonjwa wake unavyokuaga. Ila mbona anaumwaga? Na huwa ni kawaida tu, sio kama vile. Kweli mimi nilikosa raha. Kwenye mida saa 6 hivi, mama na mama Jeni walikuja pia hospitali kumuona mtoto. Na tulieleza ilivyokuwa muda tuliojaribu kumpa Petty Nicholas uji, kwa kweli walishangaa sana. Basi mama akauliza, kwani daktari anasema anaumwa nini? Tukamwambia kweli mama, daktari hajatueleza chochote. Mara daktari akawa anatoka, sababu alienda tena kumwangalia hali ya Petty Nicholas. Alienda tena kuangalia hali ya Petty Nicholas. Mama alimfuata na kuanza kumuuliza, "Dokta samani, kwani mjukuu wangu anasumbuliwa na kitu gani?" Mama, bado tunaendelea vipimo, mpaka sasa bado hatujajua ana ugonjwa gani unamsumbua mjukuu wako. Maana karibia vipimo vyote vinaonyesha kuwa yuko safi. Kwa kweli moyo ukanilipuka na kufanya nizidi kuishiwa nguvu. Kisha tukaingia tena kwenye kile chumba alicholazwa Petty Nicholas. Tayana anatuambia basi tulimsogelea, ila muda huu Petty Nicholas alifumbua macho na kufanya kidogo moyo wangu upatwe na amani. Ila tulimuongelesha na hakutujibu kitu. Ila akasema kichwa kinamuuma sana, hasa sehemu za mbele. Baada ya kusema hayo alianza tena kutapika. Ila safari hii alitapika damu na maji, ndipo tulipomuita tena daktari. Ila safari hii walikuja madokta na madokta watatu na manesi wawili na kusema tuwapishe. Na sisi tukatoka nje. Tulipotoka nje tulimkuta Mama Dina na Stella wako nje. Ndipo Mama Dina alipotuona akatuulizia hali ya mgonjwa, ambapo tulimueleza hali halisi. Ila ghafla Mama Dina akasema, haiwezekani. Tena anasema haiwezekani kabisa. Mtoto huyu hana kosa lolote, ni malaika tu huyu. Watuchezea zamani, ila sio sasa macho yanaona. Haiwezekani na siwezi kukubali. Mtoto yuko wapi? Tulimuonyesha chumba alicholazwa Peti Nicholas. Na yeye akaenda akaingia mule. Ilibidi tu tumfuate nyuma. Alifungua mlango wa chumba kile na madaktari walimkatalia, ila alisema, acheni nimchukue. Mnataka kumuua mjukuu wangu? Mngekuwa madaktari wa rohoni simngesema anaumwa nini? Sio kubung'aa tu hapa. Aliingia wodini na kumchukua mtoto. Yaani hata wale madaktari walibaki wakimshangaa tu, na sisi tulimfuata nyuma alipokuwa akielekea. Alifika kwenye gari na dereva alikuwa yeye mwenyewe akiwa amempakata mtoto, yani sisi tulipanda tu huku tukimshangaa, yani hakuna aliyemzuia wala hakuna aliyesema neno lolote lile. Tulifika sehemu moja na kusimamisha gari na kushuka, kisha kuingia kwenye nyumba moja hivi. Kumbe palikuwa ni nyumbani kwa mganga wa kienyeji. Basi tuliingia, yani mimi, Mama Dina na Nicholas. Tena Mama Dina ndiye aliyekuwa amembeba Peti Nicholas mkononi. Tulivyoingia tu yule mganga akaamuru kuwa Peti awekwe chini, ambapo Mama Dina alifanya hivyo. Basi yule mganga akapandisha vitu vyake pale na kuanza kusema. Alianza kwa kicheko ambacho kilinishangaza sana na sikujua kwa nini. Basi alicheka sana na kusema, ningechelewa kidogo tu mngemkosa huyu mtoto. Nilishtuka sana. Halafu yule mganga akacheka tena na kusema, msishangae kwa nini nacheka, ila nasikitikia sana maisha ya huyo binti. Huku akinionyesha mimi. Nilianza kutetemeka. Basi akaendelea kusema, binti, kesho ufanye juu chini ukamfuate mdogo wako wa kike. Ukimpata njoo naye hapa. Mdogo wako wa kiume kwa sasa ni mtu asiyejielewa kabisa. Sasa usimtafute huyo, maana huyo tutajua ni jinsi gani ya kumpata, ila kamtafute mdogo wako wa kike. Haya, kwa sasa nyie vijana ondokeni. Yaani muondoke kabisa, niacheni mimi na huyu mtoto na bibi zake. Nyie ondokeni kabisa, mkaanze maandalizi ya kwenda kumtafuta huyo mdogo wako. Nilichokuwa nahitaji muda huo ni uhai wa mwanangu. Kwa nilikubali kila kitu imradi mwanangu apone na awe mzima. Basi mimi na Nicholas tukatoka nje, tulimkuta Stella ambaye alitufuata na gari ya Nicholas akiwa na mama ya Jeni. Kisha tuliwasimulia na kupanda nao kwenye gari na kurudi kwa mama Nicholas. Kesho yake mimi, Nicholas na Neema tuliondoka kwenda kumtafuta Yana. Kwa kweli tulipata shida sana kufika kwenye kile kijiji. Tulipofika tukaanza kuulizia watu kama wanaweza kumfahamu bibi yangu, maana alikuwa akijulikana sana. Ila wakati tunaulizia hapa na pale, ghafla kwa mbele tukamwona binti amejinamia akilia. Basi tukamfuata kwa karibu na kumuuliza kinachomliza yule binti. Akasema, mimi sitaki kuolewa na mzee Juma. Sitaki tena kabisa, sitaki kuolewa mimi. Ndipo tulipogundua kuwa huyu binti atakuwa analia kutokana na kulazimishwa kuolewa. Basi niliamua kuwa naye karibu na kuanza kumbembeleza. Sikujua kwa nini nafanya vile, ila nilijikuta tu nikimhurumia sana. Basi nikamwambia, ni chaguo la mtu katika swala zima la kuoa au kuolewa. Si vizuri kumchagulia mtu mwenza wa maisha. Usijali hilo swala, ila kuzungumza tu na atakuelewa. Basi tukambembeleza pale kwa maneno mbalimbali, na alipotulia tulimuuliza hitaji letu na kutafuta nyumbani kwa bibi. Tukamwambia, samahani, unamfahamu huyu mtu? Samahani, je, unapafahamu nyumbani kwa bibi Kashela? Yule binti akashtuka sana tulivyomuuliza hivyo. Kisha naye akatuuliza, kwani mnataka nini kutoka kwake? Kwani nyie ndugu zake? Tukamwambia tulikuwa na shida na bibi huyu ya kifamilia. Ndipo huyu binti alipoanza kulia tena na kusema, mmetokea wapi nyinyi? Kwani hamjui kwamba bibi hamjui kwamba alikufa kitambo? Nilishtuka na kuuliza, alikufa? Jamani, kumbe alikufa. Ndipo akasema, kama mnakutaka nyumbani kwake sio mbali kutoka hapa, ni hapo mbele tu, ila yeye alikufa kitambo sana. Kama nyinyi ndugu zake, mbona mimi siwafahamu? Basi nikamuuliza tena, kwani una udugu na bibi Kashela?
Akasema, sikizeni niwaambie, huyo bibi mnayemsema ni bibi yangu kabisa, ndio maana nawaambia habari zake. Yule binti alikuwa akiongea huku machozi yanamtiririka. Basi akaendelea kusema, natamani sana bibi yangu angekuwa hai hadi leo, kwani haya yote yasingetokea. Nikamwangalia kwa makini kisha nikamuuliza, yani anyway, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika chaneli zetu za Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Tena anatuambia walimuuliza yule binti, wakamwambia tuelezee vizuri uhusiano wako wewe na Bi Kashela. Ila muda huu aliongea kwa ukali. Nimeshajua njama zenu. Nyinyi mnataka kunipeleka mimi kwa shangazi. Siwezi kuwasahau. Nyinyi ni watu wa mjini. Kwani mlinifanyia unyama mkubwa sana ambao siwezi kusahau kamwe. Akataka kuondoka ndipo Nicholas alipomshika mkono na kumsihi atupeleke huko kwa Bibi Kashela. Wakati akiendelea kumsihi hivyo, mara kundi la watu lilikuja na kutuzunguka. Mmoja wapo alimshika yule binti mkono na kusema, twende nyumbani huko. Unalia nini? Wale watu hawakutusalimu wala nini. Ila walimchukua yule binti na kuanza kuondoka naye. Ilibidi tuwafuate kwa nyuma. Tulipofika sasa ndipo kumbukumbu zikanijia kuwa hapo ni nyumbani kwa bibi. Sasa nikawa najiuliza, mdogo wangu Yana atakuwa wapi? Wakati tumesimama mbele ya nyumba hiyo, tulimuona yule binti akiingizwa ndani tena kwa nguvu. Na mara akatoka mama wa makamu huku amejawa na hasira na kusema sema ovyo. Siwezi kukubali kabisa katoto kadogo hivyo kanisumbue mimi. Mbona wengi nimewaozesha? Wakatulia sembuse yeye. Nilipomwangalia vizuri huyo mama alikuwa ni shangazi. Basi nilimwacha Nicholas na Neema na kumfuata shangazi. Basi nikamkaribia na kumuita shangazi. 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 Aligeuza shingo na kuniangalia. Na hisi ya kuelewa mimi ni nani. Ndio maana akawa ananishangaa. Aliniangalia kwa muda, nadhani hakupata jibu. Akajikuta ananisogelea na kuniuliza, wewe ni nani? Mbona mimi sikujui? Umetokea wapi na unataka nini? Nicholas na Neema nao walisogea pale. Alafu Nicholas akaanza kumwambia shangazi, mama, samahani, tulikuwa tunaulizia nyumba kwa Bibi Kashela. Na hisi Nicholas alisikia lile swali la mwisho tu la shangazi kuwa mnataka nini. Halafu hakujua kama tumefika, maana sikuambia chochote. Ila swali la Nicholas lilimshtua kidogo shangazi na kuuliza, mnamuulizia nani? Tunamuulizia Bibi Kashela. Mnamuulizia wa nini? Na ninyi ni wakina nani? Basi muda ule ule nilimuuliza swali shangazi, ina maana umenisahau kweli? Akaniuliza, kwani wewe ni nani? Mara sauti ya kutoka ndani ikamwambia, Mama Seno, wageni wanakaribia kuja, njoo tujitayarishe. Muda ule ule shangazi alienda ndani, wala hakutaka kutusikiliza. Zaidi sikutaka kupoteza muda pia, kwani niliwaambia kina Nicholas kuwa huo ni mlango wa nyuma wa ile nyumba, twende mlango wa mbele. Basi tukazunguka ile nyumba kukuta kule ndio kuna watu wengi zaidi walionekana wakisubiri tukio zima la harusi. Ila tulivyofika kule mbele walianza kupiga ngoma, kumbe na upande wa kiume nao ulikuwa umewasili, maana ndio kawaida ya kijiji kile siku za harusi. Ukiwasili upande wa kiume huwa wanapiga ngoma na mwali kutolewa ndani muda huo huo ili apate kuondoka na mumewe. Maana huwa kuna mahali maalum ambao panaandaliwa ili mume na mke kwa mara ya kwanza walale hapo, na hapo ndipo panaonyesha kuwa mwanamke alikuwa bikira. Basi akikutwa hivyo, ile sherehe huzidi maradufu. Ila kwa wakati huo binti hakutolewa ndani. Nadhani alikuwa bado akiendelea kupinga swala la kuolewa kama tulivyokutana naye akipinga mwanzoni. Baada ya muda akatoka shangazi na mama wawili wa makamo ambao nawakumbuka kuwa ni marafiki wa shangazi. Mara mwali akatolewa na akiwa amefunikizwa likanga. Ila ni kawaida kwa mwali kutolewa vile akiwa amefunikwa kanga. Na ndivyo ilikuwa kwa yule binti. Ila alionekana kuwa alikuwa akilia sana, kwani kuna wakati hata sauti ya kilio chake ilisikika. Basi Nicholas akaniambia, Unajua bila sisi kumsimamisha pale kwa muda mrefu huyu binti wasingempata. Kwa sisi ndo tuna makosa. Ila Nicholas aliposema hivyo nilijiona muda ule ule nikienda kwa shangazi na kumshika bega kisha nikamuuliza, mdogo wangu yuko wapi? Mama mmoja ambaye ni rafiki wa shangazi akanijibu, we binti vipi? Hakuna ndugu yako hapa. Ghafla nilishtukia nikicheka kicheko ambacho kiliwashtua hata wakina Nicholas ambao alihisi huenda nimeanza kupagawa. Ndipo Nicholas aliposogea na kuniuliza, vipi Tayana? Mbona umebadilika ghafla? Ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa Nicholas kuniita jina hilo. Ila aliposema hivyo nilishangaa kuona kila mtu mahali hapo akiwa na mshangao. Ila aliyeshtushwa zaidi kwa jina langu ni shangazi na yule binti aliyekuwa anaolewa. Mara yule binti akawacha watu waliomshika mkono na kuja tuliposimama sisi, alafu alijifungua zile kanga za kichwani mwake. Na kwa mila za kijiji hiki huwa hairuhusiwi kabisa kwa mwali kufanya hivi. Ila alinisogelea na kuniuliza, Tayana yuko wapi? Wakati huo shangazi alikuwa ameshangaa tu, kwani kitendo kile kilikuwa ni cha ghafla. Basi nikajibu ni mimi. Nikamwambia mimi ndiye Tayana, mdogo wangu Yana yuko wapi? Ila shangazi naye aliniuliza muda ule ule, Tayana? Tayana gani? Kwa tulipata taarifa kuwa Tayana amekufa. Sijafa, mimi ndio Tayana, na kilichonileta hapa ni mdogo wangu Yana, yuko wapi ili niondoke naye? Basi yule binti akanikumbatia kwa nguvu, kwa machozi yakimtoka, akasema dada, mimi ndo mdogo wako Yana. Kwa kweli machozi yalinitoka pia baada ya kuona kuwa mdogo wangu ndiye aliyekuwa akilazimishwa kuolewa pale. Basi mzozo ukaanza mahali pale. Kwanza Yana alikiuka maadili ya kujifunua kanga wakati ni mwali. Alafu upande wa kiumeni walimtaka mwali wao. Na sisi tulipinga, kwani nilimtaka mdogo wangu. Basi kule kiumeni wakasema haiwezekani, hapa lazima tuondoke na mke. Tumemgharamikia sana, au mturudishie mahali yetu. Basi Nicholas akasema kuhusu swala la mahari, mtajuana wenyewe. Hebu Tayana, mchukue mdogo wako tuondoke zetu. Nicholas alipenda sana kuchukua maamuzi ya hapo hapo. Yaani yeye huwa akiamua basi anataka utekeleze muda huo huo. Kwa hiyo tushika mikono na kuanza kuongozana naye hadi sehemu tulioiacha gari na tukapanda ndani yake huku tukiacha mzozo mkubwa. Mzozo huo ulikuwa kutakiwa kwa Tayana. Ila Nicholas hakutaka kusikiliza mzozo ule, kwani aliondoa ile gari, ila nilimsihi Nicholas asimame ili tuweze kuusimamisha ule mzozo. Ila Nicholas alikataa na kusema tuliyemtaka tumempata, sasa huo mzozo si unatuhusu ni watu watajijua wenyewe. Basi mimi nikakaa kimya tu na sikuongea neno lingine lolote lile. Ila Yana alikuwa kajiinamia tu huku akilia. Ila Nicholas moja kwa moja alitupeleka kwa yule mganga wa jana, ambapo tulifika hapo saa 12 jioni. Tulifika pale tukaingia kwenye kile kibanda cha mganga. Naona hata Yana alikuwa akishangaa kwamba pale ndio nyumbani tunapoishi ama vipi. Ila tulipoingia tu yule mganga alianza kucheka na kusema, hivi kwa nini umeionea hii familia ambayo haina makosa? Basi akacheka tena huku akimwangalia Yana na kusema, muone binti huyu, muone binti huyu, anaonekana angekuwa mbali sana kimaisha kwa sasa, lakini yuko wapi? O Mungu asaidie wanao. Kisha akatupa dawa ambayo tulikunywa, alafu aturuhusu kuwa turudi nyumbani. Tukiwa tukirudi nyumbani, kwa kweli nilijishangaa sana, maana sikuuliza hata kuhusu Peti ambaye tulimwacha kule kwa mganga ile jana yake. Ila tulipofika nyumbani tu Peti akaja kunilaki hadi nikabaki nimeduaa tu. Kwani alikuwa mzima kabisa kiasi kwamba unaweza kusema hakuumwa kabisa. Kwa kweli kila mtu alibaki ameduaa tu. Kiukweli hakuna aliamini kabisa. Hata Nicholas na Neema walibaki wameshangaa tu. Tuliingia ndani na muda ule ule kuna ujumbe uliingia kwenye simu ya mama Nicholas ambapo alianza kusoma ule ujumbe. Waambie hao mabinti kesho waende kwenye kaburi la bibi yao. Hapo watakuta kuna mti kidogo, kuna kamti kidogo kamepotea, wang'oe yako kamti na waje nacho huku kwangu. Basi tuliangaliana pale na kujikuta nikiwaza tu moyoni kuwa kila nikitaka kupumzika kuna jambo jipya linajitokeza. Kwa kweli sikujua kwa nini. Basi tulimtambulisha Yana kwa mama Nicholas, kisha Zena alikuwa ameandaa chakula cha usiku. Muda huo huo Na wote tukakaribishwa pale na kuanza kula, ila kiukweli sikuona ladha yoyote ya kile chakula, kwani nilikuwa na mawazo ya mbali sana. Na mpenzi msikilizaji, tutane katika sehemu inayofuata ili kujua Tayana ana nini zaidi cha kutuambia, mawazo gani ambayo yalikuwa yanamkumba, yani mpaka kumfanya asione ladha ya chakula. Anyway, tukutane katika sehemu inayofuata, ila nikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Pia asante wewe ambaye umenipa sikio lako kuanzia mwanzo mpaka hapa tulikofika.